Hii ni kufuru ya usajili, wekundu wa Msimbazi Simba wakikamilisha sajili ya Luis Jose Miquissone kutoka katika kikosi cha Al Ahly, raia wa nchi ya Msumbiji. Miquissone anarejea tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuondoka misimu kadhaa iliyopita. Anarejea kama mfalme kwenye klabu ambayo imemtengeneza na kumpa jina kubwa sana katika soka barani Afrika. Simba ilifanikiwa kumtoa kwa mara ya kwanza Luis Miquissone kutoka kikosi cha UD Songo kutoka nchini kwao Msumbiji, na hatimaye amekuwa ni mchezaji muhimu katika kikosi cha Simba kabla ya kumtimkia kwenye kikosi cha Al Ahly, wakati huo inanolewa na mwalimu Pitso Mosimane. Ni kama Simba wanatengeneza bomu la nyuklia kutokana na usajili ambao wamefanikiwa kuunasa mpaka hivi sasa. Simba wanakamilisha usajili huo rasmi leo hii tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 na kumfanya tena Luis Miquissone kuja kuunda partnership yake na nyota kama Clatous Chota Chama ambao walikuwa nao kabla ya nyota hao kila mmoja kusambaratika, Chama akielekea kikosi cha Berkane na Miquissone akielekea kwenye kikosi cha Al Ahly. Ni nafasi yake nyingine tena Konde Boy kufanya vyema kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akikuta Simba iliyobadilika na sura mpya ya nyota ambao wamesajiliwa katika kipindi hiki na nyota wengine ambao wapo tangu ambapo naye alipokuwepo kwenye kikosi cha wekundu hao wa Simba. Mwalimu Robertinho kwa mara ya kwanza atakuwa anafanya kazi na Luis Jose Miquissone, nyota ambaye alikuwa akivaa jezi namba 11. Bila shaka hiyo ni taa nyekundu kwa nyota wengineo ambao waliokuwepo kwenye klabu hiyo, nyota kama Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho. Nafasi zao inakuwa finyu kutokana na ujio wa nyota wapya ikiwemo mchezaji mwenye heshima kubwa sana kwenye klabu ya Simba Luis Jose Miquissone. Bilionea Mohamed Dewji inatajwa ndiye ambaye amekuwa nyuma ya mchezo kuhakikisha kwamba Luis Jose Miquissone anasajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Miquissone ametambulishwa leo hii akiwa na uzi mpya ambao umetambulishwa siku moja kabla ya hii leo. Hivyo Miquissone anakuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa akiwa ametinga uzi wa mnyama. Ni kazi sasa. Kwa mara ya kwanza Miquissone anaweza kuonekana katika kikosi cha Simba akiwa katika mechi ya Simba Day ambayo itapigwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Matarajio ni makubwa kwa Konde Boy kuiwezesha kufika mbali zaidi Simba kwenye michuano ya kimataifa pamoja na michuano ya ligi kwa hapa nyumbani Tanzania. Unaupa maksi ngapi huu usajili pamoja na sajili nyinginezo ambazo Simba wamezifanya? Endelea kufuatilia Sizya Sports. Subscribe, likes na comment.